Naitwa Subira Mohamed Mnoche, ni mkulima wa alizeti na ni mara ya kwanza ndo tumeanza zao la alizeti. Ni geni kwetu, lakini nimelipokea. Tulivyopata elimu, nimefungua shamba eka 2, nimelima na nimevuna gunia 6, yani hizo za kilo 100. Nikakamua hapo nikapata dumu zile kubwa zile za lita 20 6. Changamoto kutokuwa na uelewa. Kwanza mbegu zilikuwa ni changamoto, zilikuwa zinatoa matawi mengi, sisi tulikuwa tujui kama kuna kuvunia. Na pili kwenye uvunaji, kuvuna zile, sisi tulikuwa tunavuna ndio tunaanika chini, lakini uvunaji katika ukafuaji nini, nyingi zilimwagika mwagika, si unajua zao linavyoanza. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunachoomba mbegu ziwe zenye uhakika na tuzipate kwa wakati. Na wa maafisa ugani waendelee kutugea hizi elimu kama leo tulivyopata pale elimu. Tumeambiwa mita ngapi mpaka ngapi kupanda, tuandae kwa muda gani na tupande kwa muda gani. Mafanikio na nimepata hela kulipia ada watoto, ndio mafanikio, na dumu kadhaa zimebaki natumia mwenyewe nakula.
Jina naitwa Grace Magari, ni mkulima, natokea kijiji cha Nduruka. Shamba lilivyotuelekeza kwamba ni kuna aina ya mbegu, kwa sababu tulikuwa sijui aina za mbegu na faida za mbegu. Bibi shamba alivyotuelekeza tutaenda kufanya vizuri kwa msimu huu. Lakini faida niliyopata kutokana na kiasi kidogo nilicholima, faida nimepata kutokana na kwa kiasi nilicholima. Faida nimepata mafuta, nimeweza kukimu na familia yangu. Lakini pia ushauri wangu ni kwamba mabibi shamba waendelee kutupa elimu sisi wakulima, ili zao la alizeti liendelee kuwa tija kwenye familia zetu.
Naitwa Ngulage Saidi Ngulage, natoka kata ya Mirui. Mimi kwa zao la alizeti nimelikubali kwa sababu limepunguza adha ya watu kula mafuta ya kula, na tumeisaidia serikali kiasi cha kutosha. Na bei ya mafuta kama ingekuwa mazao mengine yanafanyika kama tulivyofanya alizeti, hata bei ya vyakula madukani humo ingekuwa imepungua. Mwenyewe ninavyosema hivi, alizeti imenisaidia sana mpaka sasa hivi ninavyosema natumia mafuta ya alizeti. Inapofikia muda tulikuwa hatujui tupande lini na lini tuvune, lakini elimu tuliyoipata leo ya kutosha, tunajua tarehe ya kupanda na tupande kiasi gani na kwa hatua gani. Kwa hivyo sisi, mimi nafsi yangu nasema alizeti tunaisaidia serikali kwa ukakasi wa upatikanaji wa mafuta ya kula. Kwa hivyo changamoto hizo ambazo nilikuwa nakabiliana nazo, naona leo nimepata nazo elimu, zimetatuliwa na nitakwenda kuzitumia hizo hizo, namna ya kuandaa shamba na lini nipande na nifanye nini ninapokaribia kuvuna. Mimi nilikuwa nazivuna alizeti sielewi nifanyeje, lakini kumbe leo nimefundishwa kwamba ukiona ule mti na lile dudu lenyewe kule juu limekuwa njano, ujue zimekomaa, au limekuwa kama kimgomba kimgomba, basi wewe nenda kavune. Na kuvuna kwake tumia visu au sisi tunaitwa mundu, kwa Kingindo mbopo tunaita.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Chande Kilunda, mwenyeji wa kijiji cha Mkutano, kata ya Mkutano. Hapa nilipo nimeiona faida ya alizeti, sio na siri kwamba nimefikia mtoto wangu, kijana wangu, mtoto wa dadangu amefariki, dadangu akaniachia kijana anasoma sekondari kupitia hela ya alizeti kabla ya huku korosho, unaona, na nikajifungulia akaunti kwa ajili ya shughuli hizo.
Omari Omari maarufu ni Kijiko. So, ni wakulima tu kutojua mbegu bora. Hii ndio jambo kubwa zaidi. Kama nilivyosema awali kwamba nimeangalia wakulima wa Mlembwe, Barikiwa, nimeangalia wakulima wa Mpiga Miti, mbegu zao ni tofauti sana mbegu za Wasukuma ambao tokea Kimambi, Zinga, wanatoa mafuta bora sana sana kuliko hao. Kwa hiyo nawashauri hawa afisa kilimo wawe na jitihada katika swala la mbegu, wahakikishe kwamba wakulima wanapata mbegu iliyokuwa bora zaidi. Kwa hilo nawapongeza hawa shirika la LISED kwa jitihada zao kufikia hatua hiyo. Mimi kidogo nilichelewa, lakini mimi nachoangalia mashudu ambayo nimeweza kuyauza basi. Kwa hiyo mashudu ndio inaniambia kwamba nimekamua alizeti kiasi gani. Mimi nimeuza mashudu pale tani 7. Kwa tani 7 ndio kile ambacho mimi nimekamua alizeti.